Una imani utamke jambo likatokee. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu lina nguvu. Mtu anayetembea katika roho ya kiungu akitamka kitu lazima kitokee. Mtu aliyemwamini Yesu akitamka kitu lazima kitokee. Ninatamka nyumbani kwako jambo la baraka litokee. Unachotaka kikatokee. Yesu afungue milango usiyotarajia kwenye maisha yako. Yesu akupe neema usiyotarajia kwenye maisha yako. Ai, dada, nani mwingine? Wewe, ehe. Leo umekuja. Na kweli hiyo fadhi imeanza kufuliwa. Imeanza kufuliwa. Ehe.
Mimi nilikujaga hapa nilikuwa natafutaga watoto.
Ongeza basi sauti kidogo kama ile sauti. Ehe.
Mimi nilikujaga hapa natafuta watoto.
Unatafuta watoto?
Ndio.
Ehe.
Nilikuwa nikibeba mimba inaharibika.
Ukibeba mimba zinaharibika.
Ndio.
Zinaharibika.
Ndio.
Eh? Mimba ngapi?
Zimeharibika tatu.
Tatu.
Ndio.
Ehe.
Nilipofika hapo kaniambia muite mume wako.
Muite mume wako.
Ndio.
Ukaenda ukamuita mume wako.
Ndio.
Ya, hatuwezi kumwombea mtu ambaye hana mume. Unataka watoto, mume yuko wapi? Ehe.
Ukatuunganisha hapa madhabahuni.
Nikawaunganisha hapa.
Ndio.
Ulikuwa watoto wanakufa kufa tu.
Yaani ikifika miezi mitatu inatoka.
Miezi mitatu inatoka.
Ndio.
Ehe, baada ya maombi, baada ya kumuita mume wako?
Ukasema tukumbatiane.
Ehe.
Tukakumbatiana, ukatamka neno.
Neno tu nimetamka. Baada ya kutamka neno Hajafa tena.
nikapata mtoto wa kwanza. Hajafa.
Ni mzima.
Ndio.
Mimi kuna kitu kinakwenda kutokea.
Mtoto wa pili nikampata hapa hapa na sasa hivi ninaye watatu.
Na wa pili naye alipata shida.
Hapana.
Yaani baada ya kutamka hawajafa tena.
Hawajafa tena.
Neno likafanya kazi.
Kabisa.
Kila ukibeba hawafi tena.
Hawafi.
Baraka za Mungu hazina majuto. Mungu akishafungua amefanyaje? Amefungua. Na mpaka leo unafurahi Kabisa.
kabisa.
Unacheka Mambo yanaenda kilia.
kabisa. Yanaenda.
Nategemea kupata Mungu. Mungu akubariki. Zaa mwanangu, zaa, yani zaa, zaa. Kupitia ushuhuda huu na wewe pia jambo lifanyike kwako.